Tulichokiona jana juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, Young African dhidi ya Singida Big Star, huku Simba dhidi ya Namungo, ilikuwa michezo mizuri kweli kweli. Anatueleza, ila jana tulienjoy soka. Boss, mambo vipi?
Mambo poa, mambo yanaendelea.
Salama, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Naona jana wanasema Barcelona ilihamia kwa Mkapa. Ilikuwa ni mechi nzuri, tuliona burudani, tuliona ufundi, lakini pia tuliona magoli. Nje watu waliamini ingekuwa ni mechi ngumu sana tofauti na ilivyoenda kuchezwa ndani ya uwanja. Wewe uliamini hiko ambacho watu wengi walikuwa wanakiamini?
Hata mimi nilipoisubiri ile mechi nilisubiri kwa hamu sana. Nafikiri tofauti kidogo tuna watu wengine kwamba mimi sikusubiri mechi kuona Yanga anafungwa au lazima Singida atashinda, au sikusubiri ile mechi kwa sababu najua lazima Yanga atashinda. Mimi kawaida huwa naangalia mechi lakini huwa sina matokeo. Kwa hiyo nilikuwa nimetamani kuona mechi ya ushindani, na kwa sababu Singida Big Stars tumewapa nafasi ya kuwa moja ya timu kubwa, timu zenye ushindani, na niliona mechi yao dhidi ya Simba walicheza kwa juhudi na maarifa. Walicheza kama wakubwa, walikuwa na mechi ya kuwa wamejiandaa. Kwa nataka nione wataweza pia vipi kwa challenge mabingwa watetezi. Lakini mwisho tumeiona mechi jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kama timu ya ligi kuu ikicheza timu ya daraja la kwanza na ikiwezekana ya daraja la chini kabisa. Na kwa kweli sitakuwa na hamu tena kusubiri mechi ya Singida yani kwa juhudi vile, yani kutaka kuona Singida watachezaje. Badala yake nitakuwa nikiangalia au nikichukua ni kama timu ya kawaida, ile kwenda kuiweka ni kama one of the big team. Nafikiri bado inawezekana usajili wao ulikuwa ni mkubwa, lakini ni timu ambayo inatakiwa kubadilisha mentality kidogo kwenye kucheza, kwa sababu hata kwenye mechi ya Simba nimeona watu wanasema bwana Yanga na Singida ni ndugu na kadhalika, lakini hata Simba wao wangekuwa makini, licha ya kwamba Singida walikuwa wako nyumbani, basi walikuwa na nafasi ya kuwafunga hata mabao mawili au matatu, lakini Simba wao wenyewe hawakuwa makini kwenye umaliziaji. Kwa hiyo sioni hiyo logic ya kwamba Singida walipa Yanga na kadhalika. Badala yake katika mechi hiyo Yanga walicheza kikubwa na Singida walicheza kitoto.
Yanga walicheza kikubwa, lakini Yanga walionekana walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 4, isipokuwa wanasema walitengenezwa tu heshima ya kuwaheshimu Singida Big Star. Uliona nafasi Yanga kushinda zaidi ya goli 4?
Unajua, kwa timu kama Yanga wakishapata angalau mabao matatu wakaongoza, ikiwa mfano kwa bila, hawahitaji kutumia nguvu nyingi sana, kwa sababu ukumbuke pia Yanga wana mechi zinafuatia na wametoka kwenye niseme kwenye fatiki kubwa ambayo kwa mfumo wa Yanga waliokuwa nao kwa msimu uliopita hawakubahatika kufika kwenye level hii ya michuano ya kimataifa. Kwa pressure ile ya michuano ya kimataifa, kusafiri zile safari, maandalizi ya kujiandaa mechi za kimataifa, kurudi kucheza mechi za ligi ambazo zimekaribiana, hawakuwahi kuwa nayo. Kwa hiyo fatiki lazima itakuwa inawatafuna. Kwa hiyo Yanga wanaposhinda bao mbili tatu, kama inawezekana kuongeza wakanaweza kufanya. Kama si lazima sana, hawana sababu ya kung'ang'aniza kufunga hayo mabao mengine, kwa sababu utaona hata kocha Nabi jana baada ya kuona wana kiasi cha mabao ambacho wanaona kabisa kina uhakika kuwapa ushindi, wakaondoka na point tatu, baadhi ya wachezaji alianza kuwapumzisha, jambo ambalo ni zuri kwa sababu Yanga lazima waangalie mechi zinazokuja na zinazokuja, kwa sababu kuna mechi nyingi zinakuja hivi karibuni na zitakuwa ziko karibu karibu. Kwa hiyo swala la kusema alitengeneza heshima sijui, nafikiri ni maneno ambayo yanatoka jukwaani, lakini kiufundi ukiangalia mimi naona tofauti.
Kagere anapata nafasi tatu kwenye mchezo, anafunga moja, moja inakula mwamba, moja inatoka nje. Hii ina maana gani? Na Mayele huko anafunga hat-trick.
Kwanza kwa miaka hii sita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi namranki Kagere kama mshambulizi hatari zaidi wa pili baada ya Hamisi Jocelyn Tambwe ambaye mimi ndo namuona hatari zaidi, na hizi ni takwimu zinazotokana na mabao ya kufunga. Namweka Mayele nambari 3 kwa sababu tumemuona msimu uliopita na msimu huu. Inawezekana nimewatanguliza Tambwe na Kagere kwa sababu wao wamekuwa na misimu mingi zaidi ya Mayele. Huenda kama atakuwa na misimu mingine miwili hapa Tanzania, naweza nikasema labda na yeye atawazidi au vipi. Lakini Kagere nikimwangalia kwa sasa kidogo kuna shida. Nafikiri naweza kusema uwezo unapungua, amekuwa na shida ya kulenga. Uliona mechi yao ile walicheza kule Karatu pia. Alifunga bao pekee lakini alikosa bao la wazi kabisa akiwa amebaki beki tu langoni akampa ule mpira. Hata jana ile bao achana ya gonga mwamba hiyo nyingine aliyokosa, nilikuwa naamini ni Kagere angekuwa yule wa enzi zile yuko on fire katoka Gor Mahia anacheza Simba, Angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini wanasema wakati ni ukuta, kuna kipindi mambo yanabadilika, unatakiwa ukubaliane nayo. Kwa unaweza ukasema kwa heshima zote kwamba taratibu unaanza kuona kiwango cha Kagere katika swala la target ambayo tulikuwa tunamsifia sasa inakwenda inaporomoka, na hii ni swala la umri na muda wenyewe, lakini bado niseme ni mshambuliaji ambaye tunaweza tukasema tunampa heshima yake kutokana na aliyoyafanya nyuma.
Unbeaten watu walisema ingetakiwa kuisha kwa Kagera, lakini baada ya kuvuka kwa Kagera wanasema unbeaten itaendelea mpaka dakika 90.
Unbeaten haisubiriwagi. Unbeaten yani kuimaliza ni surprise. Timu itakayokuja kuifunga Yanga sio unaitarajia wewe na mimi. Yale mambo ya kusubiri leo Yanga wanafungwa, watu watachoka. Wakifanya hivyo nafikiri watapata na mapresha. Badala yake wao wakaangalie mpira, ikitokea Yanga kashinda ndio mpira, ikitokea Yanga kafungwa ndio mpira. Kuwa na hamu kubwa sana ya kuona Yanga wanaiondoa unbeaten. Saa zingine wanaifanya Yanga ndio endeleze unbeaten hiyo kwa sababu wenyewe wanaongoza juhudi zaidi. Kwa hiyo kifupi wao wangeangalia mpira na mpira huo kwa hivyo hakuna timu inashinda milele. Hilo tunalijua. Kama nilivyokuambia mimi bado naendelea kusisitiza msimu huu hakuna unbeaten. Timu zote zitapoteza, lakini mimi siku zote nasema sijui atakayetoa unbeaten ya Yanga ni nani. Huenda ni timu ambayo tunai underestimate kama Ihefu vile. Huenda ni timu ambayo hatuoni inaweza kufanya kama Ruvu Shooting. Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo, na kuenda kuangalia mpira unasubiri leo ndio mwisho wa unbeaten, kuna angalia mwisho unaweza kujikuta unasubiri kila siku afu kachukia kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo vizuri kwenda kuangalia mpira, matokeo acha yatokee siku ndani ya dakika 90.
Wakati Yanga anashinda, matajiri wa Chamazi nao wanashinda, Simba anashinda. Vita ya kuwania ubingwa unaiona kwa ukubwa gani?
Vita ni nzuri, vita ni nzuri. Unaona Yanga wanakwenda vizuri na wana kocha ambaye kiukweli naona ameizoea ligi kuu Tanzania bara. Sababu ukiangalia mechi kabla ya hii ya Singida, Yanga walizidiwa sana. Walishindwa kucheza soka zuri na kikosi walikuwa wamebadilisha, wachezaji wengi Nabi aliwapumzisha. Amekuja kwenye mechi hii sasa hivi amefungua zile booster, wale wachezaji ambao walikuwa wamewapumzisha ndio wengi wameanza na wamefanya vizuri, kwa sababu unaona baada ya kutoka Mwanza pia wachezaji walipata mapumziko. Kwa fatiki waliotoka nao Tunisia ikawa imepungua, kwa hiyo wameweza kucheza vizuri sana. Na ukiangalia Simba, watu wanakuwa wanasema labda Simba timu yao sio nzuri, lakini ukiangalia ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lakini bado hawajawa na asilimia kubwa ya kuzitumia zile nafasi zao. Kama wataweza kuzitumia, and then tutakuja pale pale. Simba ni timu ambayo naamini kabisa itafanya vizuri. Azam safi, lakini mechi hizi mbili mimi hawajanivutia. Siwasemi wao, lakini waamuzi waliochezesha mechi zao zote wamewapa penalti mbili za magumashi. Sasa siwalaumu Azam kwa sababu Azam hawachezeshi mpira. Lakini ushindi waliopata zile penalti mbili za mbombo zote magumashi zile penalti. Tepsi ya kuangushwa wala nani ile Lianga hakuangushwa. Kwao waamuzi waliowapa zawadi akiwemo Eli Sasi ambaye ndo amekuwa akiendelea kutoa hizo zawadi. Niseme nakerwa sana na waamuzi wenye type hiyo Eli Sasi ambao wanatoa zawadi za bure. Lakini ukiangalia Azam kwa ujumla ni timu nzuri. Ukichukulia katika mechi zao wanazocheza unaona ni timu kabisa inacheza inakitafuta kitu, na inaona combination kati ya Kali Ongala na Agrey Morris inafanya vizuri, na mimi nafurahia kwa sababu hao ni wachezaji ambao hata ukiangalia kama ana uraia wa Uingereza, lakini mchezaji ambaye tumekuwa naye Sinza, amekulia pale, amecheza Abajaro, amecheza Yanga. Gray Morris umemwona ametoka Zanzibar, akacheza vizuri kwenye Azam, timu ya taifa na timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiona wanafanya vizuri ni jambo zuri sana, lakini naona kuna vitu bado wanatakiwa na wenyewe kuongeza, kwa sababu bahati nzuri timu yao ina watu wengi sana. Sasa moja ya best striker tunayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Prince Mpumelelo Dube. Mpumelelo ni bonge ya striker. Ni striker ambayo Azam wanaweza kusema watapaswa kujivunia. Lakini bado wana mtu anaitwa Kola. Mimi Kola naweza nikasema kati ya mastriker napenda type yake anavyocheza. Nafikiri hajapata bahati ya kupata nafasi ya kutosha. Lakini striker ambayo hata kama Yanga au Simba wangehitaji kumpata mtu kama yeye, na angeweza kuwa msaada mkubwa sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ushindani mimi naamini utaendelea kuwa mkubwa. Nilikuwa nafikiri timu kama Singida Big Stars ndio tunaweza tukawaweka mwe. Lakini mimi kwa opinion yangu, maana kuna facts na opinion, kwenye opinion yangu mimi Singida Big Stars kwanza watupishi. Wawaache wale wababe watatu waendelee kupambana, labda mtu ambaye anaweza katishia mule ndani yake kidogo, namuona Namungo ni kati ya timu ambazo hata kiuchezaji unaona na wenyewe wanacheza kikubwa. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na ugumu utaongezeka zaidi kwenye mzunguko wa pili.
Kwa sababu pale ndio unakuwa majibu ya kuteremka, kubaki, kuchukua ubingwa, kucheza kimataifa. Kwa hiyo kila timu inakuwa inajituma zaidi. Kwa hiyo ligi inaendelea kuwa na mvuto na ni jambo la kujivunia kuwa na ligi ambayo ina ushindani namna hii.
Unasema Singida unamtoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa. Ni mnukuu Mecky alisema kwamba unapocheza na timu kubwa hizi wachezaji wao wanakuja na matokeo, ndio inachagiza timu ndogo kuonekana ama kushindwa kupata matokeo. Unaungana na kauli ya kocha Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar?
Wachezaji wao wapi? Yani sijaelewa wachezaji wa hiyo timu.
Anasema ukicheza na timu kubwa kwa maana Yanga Masimba, wachezaji wa timu hizo kubwa wanakuja na matokeo yao, wanakuja na marefa wao, ndio inachangia timu ndogo kupata ushindi kwenye timu kubwa inakuwa ni ngumu sana.
Siungani na Mecky kwa sababu hata yeye mwenyewe amecheza na Yanga, amepata penalty, timu yake imeshindwa kufunga, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kufunga. Sasa inawezekana kwenye mechi yake na Yanga huenda wachezaji wake wa Kagera ndio walikwenda na matokeo, hawakutaka kuifunga Yanga labda. Lakini kusema hivyo mimi naona sio sawa sawa, na wakati mwingine kwa makocha wanatakiwa kuwa fair. Ikitokea timu yako imepoteza mchezo, basi ukubali kwamba ulizidiwa. Tunasema wao walizidi Yanga, walitengeneza nafasi nyingi zaidi ya Yanga, lakini walishindwa kufunga. Kuna refa gani aliwaonea pale? Walijionea wao wenyewe na walishindwa hata kufunga penalty wakapata sare. Kwa hiyo tatizo kubwa lilikuwa la Kagera. Kwa hiyo sidhani, mimi naona ukiangalia wachezaji wa Yanga ni wachezaji maarufu, wachezaji wakubwa, lakini wanapambana. Hali kadhalika wachezaji wa Simba maarufu, wanafahamika, lakini bado wanapambana. Na wakati mwingine wachezaji wa hizi timu mbili kubwa huenda wanapambana kuliko hata wachezaji wa hizo timu ndogo. Nafikiri vizuri kuwajengea wachezaji wako ile hali ya upambanaji kuliko kuwatengenezea ile hali ya malalamiko sana.
Sawa, imekuwa ni wiki ya matukio sana kwa upande wa klabu ya Simba Sports. Wamezungumza mengi, wametoa shombo lao kubwa sana. Unachokiona Simba ni sawa wanachokiona mashabiki wengine wa hiyo timu?
Kipi hicho?
Wachezaji hawafai kucheza Simba, uongozi ufanye usajili, uongozi twende kwenye uchaguzi tukabadilishe viongozi. Yamezungumza mengi sana na wamezungumza kwa hisia kubwa sana. Una komenti gani ama unaungana nao kwa kile ambacho wamekisema wenye timu yao?
Kwenye hili la uchaguzi, kama mashabiki na wanachama wanasema wakati wa uchaguzi umefika na ni kwa mujibu wa katiba, ufuatwe. Hakuna sababu ya kuikwepa, na kama viongozi walikuwa na sababu basi wa communicate na wanachama wao na kuambia sababu ya kuchelewesha uchaguzi ni nini, na baada ya hapo walishughulikia hilo swala. Hakuna sababu ya kujiingiza kwenye migogoro, kwenye mambo madogo ambayo yanawezekana kabisa, na hakuna sababu ya kuingia uoga kutokufanya uchaguzi kama wanaona uchaguzi wakati wake umefika, na kama ni kiongozi bora hauwezi kuwa na hiyo hofu. Kwa hiyo wanachama kama wana maoni yao na ni kwa mujibu wa katiba, sasa hii sio maoni, ni wajibu, basi wayatekeleze. Na hakuna haja ya kuzunguka zunguka. Lakini kuhusiana na usajili, sijui labda Simba ni kwenye striking force, kuongeza striker basi, ambao kama hizo taarifa za Manzoki anakuja, kama ni kweli hivyo, naamini Simba watakuwa wamemaliza kile ambacho kinatakiwa. Lakini kama kuna taarifa za tena kama kocha anakuja, wameona Mgunda wanaweza wakamwekea nyongeza, sawa wamlete, lakini timu yao bado naweza kusema inacheza vizuri. Wachezaji wanasema hawapaswi kucheza Simba. Nimesikia mmoja wanamzungumzia Kibu Dennis. Kibu Dennis bana ni mchezaji mzuri, lakini mchezaji ambaye hajitambui. Kwa hiyo kama kweli naye anaona hawezi akawa msaada Simba na anajiona anachocheza yeye ndio hapo kinatosha, basi wamwachie aende zake akacheze kwenye timu ya saizi yake. Lakini kama anajiona anaweza, basi abadilike, aongeze juhudi. Lakini kwa wachezaji wengine waliowataja, sijui John Bocco, nimemsikia wanamtaja Akpan, sijui Nyon, unanikumbusha mstaafu wa nani Zoran Maki. Kuna wachezaji waliowakataa na leo ndio wanaanza kuonekana. Inawezekana mzee alikuwa na maneno yake mazuri, huenda walikuwa watu tunayapinga yote, lakini baadhi ya mambo kama nilivyosema kipindi kile, kuna mambo nafikiri ya kuyaangalia, kuyafanyia kazi, na si lazima kuyafanyia kazi yote, kwa sababu unajua makocha shida yao wakati mwingine wanakuwa na maoni mengi sana. Kwa hiyo uwezo kufanya kila kitu afu kocha baada ya muda anaondoka, akija mwingine anakupa naye maoni, utakuwa unavurugikiwa. Lakini yale ambayo anayaona yana haki basi sahihi. Akpan hata mimi naona Simba kama walikuwa na haraka tu, kwa sababu ni mchezaji sio anaweza kawa ni msaada mkubwa sana kwa Simba. Tumesema huyu Kibu abadilike. Kama habadiliki kweli anakosa Simba sifa za kuwa mchezaji wa Simba. Lakini wale wakongwe wao wanaweza wakapima wao wenyewe, lakini ni vizuri pia kabla ya kufanya usajili au mabadiliko kwenye usajili kuzungumza na kocha kwanza. Kama Simba wana mpango wa kumleta kocha, basi wamlete mapema Yeye ndo atawapa maoni nani na nani wanaona aondoke kwenye kikosi chake, kuliko kufanya mabadiliko sasa hivi afu akija kocha mpya tena kama watamchelewesha kumleta kocha naye aje afanye mabadiliko kwa wale mliowasajili tena. Hiyo itakuwa ni hasara kwenye klabu, kwa sababu klabu wakati mwingine kama unaona Yanga wamemsajili Kisinda sasa hivi hana msaada, maanake ni hasara tu. Bigirimana yule wa Premier League hana msaada kwenye michuano ya kimataifa, hana msaada kwenye michuano ya nyumbani. Premier League imekaa kwenye benchi, Premier League iko jukwani, ni hasara kwenye klabu. Kwa hiyo Simba wanapaswa wafanye subra kwanza, wamlete kocha, afu kocha wamwambie nia yao, kocha atawaambia nyongeza kitaalamu. Baada ya hapo nafikiri itakuwa nafasi nzuri kwa kocha ku accelerate. Na ndio maana ukiniambia mimi kama Simba nataka kumuongezea kocha, kuleta kocha kwa ajili Mgunda awe msaidizi, basi ni vizuri kocha akaja kabla ya usajili wa dirisha dogo mwezi wa 12 haujaanza, ili kocha ndo aje afanye mabadiliko, aongeze usajili kuweza kuifanya timu i accelerate katika mwendo anaouona uko sahihi.
So, tunasema mnazidi kuwafumua macho mashabiki wa hivi vilabu. Wakati Simba anaingia mkataba wa bilioni 26, mashabiki walifurahi na wakashangilia. Lakini leo hii mashabiki wanahoji, ina maana kweli bilioni 26 tulishindwa kwenda kutafuta wachezaji watano quality kubwa ya Afrika ili kwenda kushindana kina Al Ahly Mamelodi, kuna vilabu vingine vikubwa. Unaiona ile bilioni 26 ya Simba haikufanya chochote kwenye usajili kama ambavyo wanavyodai mashabiki wao?
Bilioni 26 kwani inatoka kwa mwaka mmoja? Ile bilioni 26 maana yake si ni kwa miaka mitano. Sasa ukitangania kusajili mwaka huu mmoja ukamaliza hela zote, mwaka mwingine utajiendesha kwa kiasi gani? Bajeti ya Simba ni shilingi ngapi? Kama bajeti ya Simba inaonekana kwa mwaka tu peke yake inaweza ikafika sijui hadi bilioni sijui 10 na kitu. Bilioni 26 pia kwa Simba bado sio hela nyingi kama wanavyofikiri. Kwa maana yake wakati unafanya usajili, lakini lazima uangalie bajeti yako, timu itasafiri vipi kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Lazima uangalie kambi ya timu itahudumiwa vipi. Lazima uangalie mishahara ya wachezaji itaenda vipi. Simba kwa mwezi tu wanaweza kuchukua nafikiri kama zaidi ya milioni 400. So milioni 400 kwa mwaka mmoja, manake ni bilioni 4 kama na pointi 8 hivi. Si umeshaelewa? Sasa hebu jiulize hiyo bilioni 4.8 unatoa mishahara tu. Halafu hiyo bilioni 16 manake ukizipigia hesabu kwa Simba zinatakiwa bilioni 16 ziingie kwenye mishahara tu, si ndio? Kwa kuna mambo mengi ambayo mashabiki wanaweza kuwa wanazungumza simple, lakini mchezaji wanataka asajiliwe yupi? Kwa sababu hawa wachezaji waliosajiliwa Simba tuliona wamesajiliwa wachezaji, mfano Simba wamekwama na huyu mchezaji kwa sababu naona ni mgonjwa Okwa.
Okwa.
Mimi bado naona kama ni mchezaji mzuri kwa nikiangalia clip zake nikirudia kule nyuma, lakini sasa kama kaja akapata majeraha unashindwa kumpima na kusema itakuwaje. Lakini wachezaji walioleta Fili anafanya vizuri. Na nini nafikiri ndio mambo yamekuwa sio mazuri sana Ouattara. Lakini wote tulimuona ni defender mzuri na inawezekana tu akafanya vizuri. Wanamtaka nani? Kwa hiyo sababu wanamleta nani yule Manzoki. Manzoki ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Simba, ulikuja ukakwama kutokana na walichokiamua timu yake na approach yao Simba labda haikuwa nzuri kwa wale, lakini sasa kama anakuja na mimi nataweza kusajili. Kwa hiyo ile hesabu ya zile bilioni 16 sijui 26 wakianza kuipigia Simba ndio kwa kile wanaolizungumza wanaitanguliza mbele, ile itawavuruga wao wenyewe na timu waangalie na kwenda, kwa sababu kama unataka kutumia bilioni 26 zote umalize kwenye usajili msimu mmoja, ile misimu mingine utaendesha vipi timu? Kwa ni jambo la kulipigia hesabu, wakaangalia, wasiangalie hesabu kwa wepesi, badala yake waiangalia kwa upana. Timu haifanyi usajili peke yake. Baada ya usajili inatakiwa wahudumie wachezaji mishahara, kula, kambi, usafiri na kadhalika, na usafiri wa ndani na nje, na mambo ni mengi sana. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanatoa maoni, maoni yao ni mazuri, lakini ushauri wangu kwamba viongozi wana haki ya kusikiliza yale maoni wakayafanyia kazi na sio kuchukua kila maoni yanayotolewa, kwa sababu wakati mwingine inaweza kama maoni yanatolewa yanakuwa ni maoni kutokana na hasira shabiki ameona timu yake haijafanya vizuri akaamua kusema lolote, na ana haki ya kusema hivyo. Kwa hiyo wana haki ya kutoa maoni na uongozi una haki ya kupokea maoni ukayafanyia kazi, lakini swala hizi bilioni bilioni wawachie uongozi wafanyie kazi.
Wana haki ya kutoa maoni, maoni yao yameenda mbali zaidi. Simba wameita kocha viungo, wameita na kocha magolikipa, kitu ambacho watu wanajiuliza. Kwa hiyo tusingeongea mashabiki na maana wasingefanya uongozi. Unahisi hao uongozi hawafanyi kitu mpaka wapewe pressure na mashabiki zao?
Mara nyingi tu uongozi wa Simba umekuwa na kocha wa viungo na mashabiki hawakuwa wamesema lolote. Safari hii kweli walidelay sana, na mimi nimesema tena kwa ninavyoona, kwenye uongozi wa Simba kuna tatizo la decision making, yani tatizo la kufanya maamuzi. Na hisi hata Simba wenyewe hawataki kutuambia, lakini mule ndani kuna katatizo kidogo kata kuwepo, nafikiri wanasema ile hakuna heshima ya madaraka, na au kuna mtu ana madaraka afu madaraka yake yamekuwa makubwa zaidi kuliko yanavyotakiwa kuwa.
Kwa hiyo kuna katatizo hako kweli, mashabiki wamepush sana kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, mpaka naona hili ndio limetokea, lakini inawezekana wasingesema isingetokea. Kwa hiyo ukiona viongozi wanaamua kutokana na mihemko, wanaamua kutokana na mashabiki wakilalamika, hawezi kuwa viongozi wazuri. Kwenye hili viongozi wa Simba wanapaswa wajifunze kwamba wao wanatakiwa kuanza kuamua kabla ya mashabiki hawajawapigia kelele. Kwa hiyo mimi naungana na mashabiki, naweza kusema wamefanya kazi nzuri, na wakati mwingine ukiyafikisha maoni yako kwa njia nzuri, basi uongozi unayafanyia kazi ambavyo kama tumeona hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka.
Mpira bwana unahitaji vitu vingi sana, lakini mojawapo kukubali kwamba kuna siku timu yako itapoteza, na ikipoteza basi muangalie tatizo, na sio kila tatizo linapotokea basi kuwe kuna lawama, kuweza kuwa kuna maoni na ushauri. Lakini cha pili, appreciation ya ubora. Kama unaona timu yako inacheza vizuri, si unafurahia? Basi ukiona timu ya mwenzako inacheza vizuri, basi ufurahie. Kitendo cha kuwa mashabiki wanasema tu Yanga hawana kiwango, Yanga hawachezi vizuri, Yanga hawana uwezo, Yanga ikishinda Tigo Pesa, Yanga wakifunga kidogo wanaufanya mpira wetu au wanaudhalilisha mpira wetu, kwa sababu Yanga inaweza ikafanya vizuri na tunaiona inacheza vizuri, si ndio? Kama ikitokea kuna siku inakosea au haijacheza vizuri, basi unajua ni masuala ya mpira. Kwa hiyo aachane na haya mambo ya mpira wa haki. Tunasema ni ule mpira unakuwa una appreciate, unakubali uwezo wa mwenzako, unakubali uwezo wako, unapokosea unasema umekosea, na unapopatia unasema umepatia. Kwa hiyo tuwe tuna ile hali ya kukubaliana kimpira. Mpira wa sasa umepunguza sana makelele. Sio ule mpira watu wanapayuka payuka, ni mpira watu wanaongea vizuri. Nilimuona Ally Kamwe, narudia kusema akiwapongeza Kagera kutokana na kucheza vizuri. That is football. Kwa hiyo mkiona siku Yanga imecheza vizuri na wenyewe unawasifia, ukiona Ihefu wamecheza vizuri unawasifia, na mpira ndio uko hivyo. Kwa sababu mpira wenyewe pia hauchezwi kwenye, sio nisemeje, hauchezwi kwenye minazi, chini ya minazi. Mpira unachezwa hadharani na watu wanaona. Kwa hiyo kama timu imecheza vizuri muisifie. Umefungwa kwa haki kubali. Ukifungwa sio lazima ulalamike, na unaona umefungwa kwa uzembe wako au umefungwa kwa ubora wa mwenzako. Kwa hiyo tukitengeneza hiyo hali ya sportsmanship ya kukubaliana na ubora wa mwenzako, kukubaliana umepoteza, itatufanya tu enjoy mpira baada ya kufanya mateso. Unajua kwa mashabiki wengine sasa hivi mpira sio furaha, ni mateso.
Naona Nabi sasa hivi kwake furaha imerejea.
Nabi ni kocha mzuri, furaha ilikuwa ni lazima irejee kwa sababu uwezo anao, ana plani za mpira, anafanya vizuri. Wale walikuwa wanataka kuleta maneno nafikiri kwa ni mihemko, na mihemko inawezekana pia baadhi ya viongozi huko ndani ambao mambo yao ni ya kishabiki. Lakini ukirudi kwa Nabi mwenyewe ni kocha mzuri, haina maana kwamba ndio hatapoteza, atapoteza. Na unakumbuka mechi yake ya kwanza tu Nabi alipoteza, ya kwanza kabisa, lakini mpira ndio uko hivyo. Ni kocha mzuri, na kama atakuwa anapata support ya uongozi na technical bench wale staff wake, mimi naamini ataendelea kufanya vizuri.
Ni Saleh Ali Jembe, tumepiga naye story, tumefahamu kile alichotueleza kuhusiana na ligi yetu lakini pia na vilabu vyetu. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport, sisi tunazungumza michezo, tukutane wakati mwingine.